Sasa hayo mengine yalikuwa akisemwa sijui nilikuwa sasa nigombana naye vipi? Ha? Chuma hiki hapa nagombana vipi na huyu mtu? Ningeweka maji yake hapa. Si kamera zote hapo, hata uedit vipi utakwepa ya. Unaweza ukakwepa hata ukijaribu kuedit, vinginevyo inabidi ufunike. Ndugu zangu, mengine hayo ni porojo za mitandaoni, sidhani kama nastahili kuyajibu. Hii inataka kutengeneza Manara TV katika ukubwa wake. Kwa hiyo pale ilikuwa kidogo space ni ndogo. Sasa hivi tumeongeza mafurniture, tumeongeza equipments, tunaweka studio. Kwenye uzinduzi nadhani mtashangazwa kidogo. Mimi sipendi kufanya vitu katika, napenda standard. Si lazima viwe vikubwa, lakini standard. Na hapa tuna muda mrefu sana. Hata kabla hayo yanayosemwa hajaanza kusema, mimi tayari nishalipia hapa na nishaanza construction, nishapatengeneza. Kwa hiyo bahati nzuri au mbaya, wengi walikuwa wafahamu. La kuhusu kama nimeitisha press kwa sababu nataka umea, kwa ndio maana nimemsifu mama. Jamani, mimi nimeanza kusifu serikali ya CCM miaka yangu yote toka nimekuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, nazungumzia CCM. Kwenye mpira nimekuja baadaye. Wengi wameweza kunijua kwenye Simba, Yanga, mimi huko nimekuja baadaye. Mimi nilianza siasa. Mimi nimepelekwa Chama cha Mapinduzi Beijing 18 months kujifundisha siasa, propaganda, itikadi, ideology. Mimi siko kwenye chama kwa ajili ya mtu au kwa ajili ya maslahi fulani fulani. Mimi na itikadi, Waingereza wanaita ideology ya Chama cha Mapinduzi. Nimeshakuwa mwenezi. Wakati huo tulikuwa tunamzungumzia Kikwete, kina Mzee Mkapa, kina nani. Kwa hiyo wakati huo nilikuwa nataka umea. Kwa sasa interest yangu ni udiwani wa Kariakoo. Narudia, interest yangu ni kuwatumikia ndugu zangu wa Kariakoo, kuwatumikia wazazi, watoto wangu na rafiki zangu wana Kariakoo wenzangu. Interest nyingine yoyote ni porojo na uoga siasa ambao mimi sijui unatokea wapi. Naona hata kwenye baadhi ya mitandao wanataka umea. Sijawahi kusema mahali. Tafuteni hata diwani mmoja wa jiji la Dar es Salaam kama nishakwambia bwana naomba umea bwana, unisupport, sijawahi. Na sasa hivi napigania kura za Mama Samia, napigania kura za mbunge wangu Zungu, napigania nafasi yangu ya udiwani ndani ya kata yangu ya Kariakoo. Ndio interest. Nikialikwa kwenye mikutano ya majimbo mengine naenda kuwapigania wabunge wa CCM, kura za rais na kura za udiwani, si kwa sababu ya umea. Uchaguzi wa 2020 nimeshiriki kamilifu mpaka mikoani. 2015 waulizeni makada wabunge, nilikuwa na wakati mwingine nakodishiwa ndege kutoka Bukoba kuwahi mkutano Mafia, kunadi sera za Chama cha Mapinduzi, kuwapigia debe wagombea. Wakati ule nilikuwa nataka umea. Hii ni mambo tu yanajengwa je. Kwa hiyo hapa nikiweza press, nimekaa hapa kwa sababu nataka umea, nataka kuwa meya. Alafu ikitokea kwa mfano ni dhambi? Ingetokea mfano siku moja huko ni dhambi? Sina haki, mimi si Tanzania. Lakini kwa sasa interest yangu ni udiwani wa kata ya Kariakoo kupitia chama changu pendwa, chama dume, Chama cha Mapinduzi. Asante. Swali lingine.
Swali lingine ni kwamba maandamano ambayo yamepangwa kufanyika, watu wanasema kwamba ni kwa ajili ya kujenga nchi, maana nchi inajengwa kwa maandamano ya amani na hoja. Je, kuna haki au sheria ya kuachwa waandamanaji kwa ajili ya maendeleo ya nchi?
Hivi nikuulize swali. Haya maandamano ya haki yanafanyika siku ya uchaguzi mkuu? Na nani anaomba hicho kibali cha maandamano? Ambaye atuambie kwamba haki anayotumia ni hii na hii na hii. Halafu mdogo wangu, Wanaotaka maandamano wanamtukana rais kila siku, wanaitukana serikali kila siku, wanaitukana dola, wanatukana jeshi. Leo mpaka mkuu wa majeshi anatukanwa. Mama Samia akasema, mkuu wa polisi ndio kabisa, mkuu wa usalama ndio kabisa, alafu mnataka maandamano. Je, hao wanaotaka maandamano ungekuwa rais ungekuridhia? Alafu kama maandamano ya amani, kwa nini usiache watu wachague, wapate haki kubwa zaidi ya kuchagua rais wao, mbunge wao na madiwani? Haki ya kuchagua na kuchaguliwa unaiondoa au unataka kuififisha na kuidogesha kwa sababu ya maandamano feki? Haki bila wajibu hakuna. Haki yoyote lazima iende na wajibu. Haki ya aina yoyote pacha wake ni wajibu. Another question.
Bana, tumeona Simba anafungwa mara sita na mtani wake Yanga. Haiondoi labda ladha ya dabi, na kingine tukaona ukimsifu beki wa Simba Rushine De Reuck, na tulitegemea labda ungeweza kumsifu labda Pacome kama ambavyo nyuma ulikuwa umefanya. Ni kipi ambacho labda kimekusukuma kufanya hivyo?
Kwanza Mkenge, niliwasifu wachezaji wote wa Yanga kama ulisikiliza. Nikasema pamoja na kwamba hawakuanza kucheza vizuri first half, second half ndani ya dakika 8 10 wakapata goli, wakaweza kulinda kwa discipline kubwa. Timu nzima nimeisifu na baadhi nikawataja majina, Azizi na backline yote ile. Kumsifu Rushayna, kwanza jina zuri, lakini la pili kacheza vizuri sana, man of the game kwa upande wa Simba. Timing, skills, speed, tackling zake zile. Kuna tackling alifanya mule ndani ya box hatari, ilikuwa goli ile. Bila yeye kwenye ile mechi zingepigwa tano nyingine pale. Kama defender akafanya saves ngapi, block ngapi kazifanya. Kumsifu hata kama mimi Yanga sioni kama dhambi kumsifu mchezaji wa Simba alio perform kwa kiwango kile. Na mpira unataka tuwe hivyo, tutacheka, tutazodoa, lakini ukweli usemwe, ni defender mzuri. Sijaona hata comment ya mwana Yanga mmoja akasema vibaya kwa kumsifu Rushayna. Beki mzuri, alafu handsome boy. Watu tuwezi kuwa na mabeki wana sura wote nchi zima, mabeki wana sura za kizamani, mpaka kidogo mabeki wengine sura zao laini laini kidogo, lakini ana akili. Sura yake hailingani na uwezo wake, kwa maana defender. Madefender wengi makatili. Yule ana sura rahim, lakini anacheza kidefender katili. Wamepata beki mzuri, ila haiondoi ukweli kwamba Yanga watashinda tena ubingwa mwingine wa ligi kuu. Swali lingine.
Na hiyo kufungwa haiondoi ladha labda.
Sasa wamejilegeza wenyewe, sasa tutafanya nini? Mkenge, timu yako unaishabikia imejilegeza sana. Mechi sita mnafungwaje mfululizo? Toka uhuru, toka Yanga na Simba zimeanza, haijawahi kutokea mfululizo timu moja kufungwa mechi sita mfululizo, haijawahi. Nazo statistics kwenye kichwa, naweza najua nikitaka nazishusha hapa. Mfululizo uliokuwa mashuhuri na ndio uliokuwepo ni ya kutoka 1990 mpaka 1991. Tumecheza mechi ya kwanza Yanga na Simba, mzunguko wa kwanza Simba akashinda goli moja, kafunga Mavumbi Omari dakika ya 6 chuma, Yanga akafa. Mechi ya mzunguko wa pili tumecheza pale Shamba la Bibi, zamani Taifa, Simba kala 3-1. Mechi hiyo marehemu wa Tobias Gaga, wakati mechi 1-1 Simba pata penati, kenda kapiga ikagonga nguzo, ile karudi mpaka katikati ya uwanja, Yanga wakaushika wakapasiana chuma cha pili, baadaye cha tatu, kina Kipese kina Sanif Lazaro. Hiyo ya kwanza hiyo, msimu wa mwaka 90. Msimu wa mwaka 91 mechi ya kwanza Saidi Swedi Skadi kaweka goli.
Ikawa ya pili. Mechi ya mzunguko wa pili ilifanyika Mei 18. Na sitaja kwa tarehe, yani kuonyesha mimi ni zaidi ya encyclopedia katika mambo haya. Sawa, Said Swedi Skadi kaweka mechi tatu hizo mfululizo. Mechi ya nne ligi ya Muungano, kulikuwa na ligi maalum kwa ajili ya kutafuta wawakilishi wa mashindano ya CAF. Magoli ya baba yake huyu Abubakar Salum, Shua Boy na Athmani Abdallah China alifunga goli la kwanza, fataki kali kama mita 40. Mechi ya tano Simba kwa mpira kwa pani, hawakurudi. Sawa. Half time referee Hafidh Ali Tahir, ukipa wa Simba huyu muulizeni Idipazi wa hai. Simba hawakurudi. Mechi ya sita iliyochezwa Simba wakajikaza Zanzibar, klabu bingwa Afrika Mashariki na ya Kati, fainali Simba akamfunga Yanga kwa penati. Kwa hiyo rekodi ni mechi tano zilikuwa, hata huko za miaka walicheza kina baba zetu haikuwa mfululizo mechi tano, haikuwepo. Ilikuwepo miaka fulani Simba ya 70 ile, lakini haikuwa mechi tano mfululizo, haikuwa mechi tano mfululizo. Nadhani zilikuwa nne au kama zilizidi tano. Akele mimi yani mdogo bado ndo nazaliwa au sijazaliwa, lakini hazikuwa tano mfululizo. Hii ni rekodi, wasichukulie poa. Sio tu wanaharibu ladha, wana Simba wanaonyong'onyeza, na sisi wana Yanga tunaona fahari. Unajua raha ya mwana Yanga kuona raha ya mwananchi kuona Simba wanyonge. Kwa kuwa mimi naona raha ni kuona wewe umekuwa mnyonge mpaka unauliza maswali ya kitotototo ya kujitilisha huruma. Tuatuonee huruma, mmelegea wenyewe. Si kazi yetu, tutaendelea kuwakanda tu my brother.
Hapo hapo kwenye timu yako ambavyo unaisifia na tuliona pia kwenye screen ya wananchi ilipewa shangwe kubwa sana wakati umeingia uwanjani kutambulisha wachezaji, lakini cha kushangaza mpaka sasa hivi kwenye hiyo akaunti ya Instagram ya timu unaoishabikia hawajaposti clip yako hata moja. Lakini wengine wote wamepostiwa hadi wasanii, na wengine wanaiunganisha na kwamba ukiingia wewe uwanjani Ally Kamwe anakuwa hayupo uwanjani. Kujibu hilo vipi?
Unajua kwa level nilopambania mimi, nilopo mimi, nikijibu hata hilo swali la mdogo wangu video si sawa sana, lakini kwa sababu niliahidi nitajibu kila swali. Iko hivi. Kwa mfano mimi sijapostiwa hiyo video yangu kwenye page ya Yanga, na lose nini? Kila mtu ameona shughuli niloifanya, waposti wasiposti, na lose nini? Rais kaangalia, katwambia pale kwamba kaangalia, kafuatilia. Sasa nitaogopa mtu wasipoposti Azam TV live.
Rais labda hujuma, kuna watu wako kwenye contempt.
Mimi sioni kama ni hujuma. Ninachoona ni kwamba wao viongozi na timu yao ya inayoendesha page wameona sistahiki labda, lakini hainiondolei Yanga wangu, wala hakuna mtu wa kunizuia. Na wanayanga hata ukisema bwana eti yeye hakupostiwa, labda Haji sio mwenzetu, au labda Haji hatumpendi, umeona shangwe 60,000 people wanasimama na surprise kwao wote walikuwa mjui ni kama naingia hapa. Nataka nini kutoka kwa wanayanga? Heshima gani zaidi ya ile? Upendo gani zaidi? Sasa wakiposti, wasiposti, wataingia katika mioyo ya wanayanga dhidi yangu. Inanipunguzia nini? Wala sitaki kusema mengi, lakini hainiondolei chochote nilichokifanya kwenye mpira wakati nipo direct. Na hata juzi nilipigwa short notice na boss Ghali, na kuomba uje. Kaniuliza swali la kwanza, uko wapi? Nikamwambia niko Dar es Salaam. Na kuomba kesho uje kushiriki kusherehesha wachezaji. Nikamwambia kauli yako kwangu ni sheria, nitakuja. Pamoja na nilikuwa na mkutano nishaandaa wa hadhara, nikaucancel kwa sababu naenda kufanya kazi ya wananchi ambao nimeelekezwa na mdhamini wetu mkuu ambaye najua mchango wake kwenye klabu yetu. Yale makombe tunaotamba nayo, credit namba moja ni Ghalib Said Mohamed, wachezaji na benchi la ufundi na uongozi, wanachama na sisi washabiki. Lakini number one juu, ukiacha Mungu Maana lazima mambo haya hapa Mungu aridhie. Ni Ghalib Seif Hamad. Anakupigia simu wewe mwananchi mwenzie, nataka ukashiriki, nitambishia? Simbishii. Na nimekwenda nimeifanya kazi ya wananchi. Tena mimi unajua kuna wakati unasema hii safari hii nimebamba, nimeibambisha. Introduction, unajua kila mtu kapewa chake. Hili jambo langu mie, usiponiposti, ukiniposti, langu mie, sina mbia. Hata ukikataa ukisema sema basi haisaidii. Na ndio maana wakaona wanipe. Siko katika uongozi, sio afisa habari, silipi na Yanga, lakini Ghalib akiniambia nitakataaje katika jambo la wananchi, jambo kubwa la watu, kiongozi mkubwa mwenye heshima, mfanyabiashara mashuhuri ndani ya nchi yangu, bwana njoo kesho, short notice, sikuambiwa hata sikujiandaa. Leo tena kanipigia usiku, mdogo wangu naomba uje. Nitamkatalia? Kakaangu yeye ndo alinishawishi sana nitoke Simba kwenda Yanga, akanijaza mapenzi ambayo sasa hivi hayawezi kufichika tena dhidi Yanga. Ingawa naambiwa bwana we Simba, watu wa Simba sema Simba mwenzetu, Simba mwenzenu mie nilikuwa na sasa Simba mwenzetu, kwani mimi nalipwa na Yanga? Singerudi sasa hivi. Si kazi mlikuwa mnasema mshanituma kazi, sasa nishamaliza kazi, sina ajira Yanga wala nafanya shughuli zangu za kutafutia riziki, singerudi. Si wachezaji wengine walikwenda huku baadaye wamerudi, mapenzi yao wanajipambanua. Mbona mimi sirudi? Mimi Yanga ndio timu ilionilea. Yanga ina mchango mkubwa katika ustawi wa maisha yangu. Kwa hiyo mwingine yoyote akijaribu asipostiwe, asiandikwe, kwanza hata sioni. Sioni, wewe ndio unaniambia hapa video. Hata sijajua kumbe hujaniposti video zangu. Basi. Oh, si labda umenipunguzia kitu.
Na kwa ubaya hata akaunti yako ya Instagram hapa haionekani. Onekani huko.
Sasa kwenye ile account ni kitu kingine. Kulikuwa hapa katikati, hata mimi kusema kweli inanifadhaisha, hasa kipindi hiki cha uchaguzi. Nilishindwa kuwabusti wenzangu wananchi kuelekea kilele chao na kipindi cha uchaguzi. Kuna mchungaji mmoja jina yake limenitoka kidogo, niliona clip mkewe akisema siku moja sikuwa na gesi imeisha na nini, naifahamu vizuri historia. Kwa hiyo mume wake akapuliza, ikapatikana kwenye mtungi wa gesi. Nikaandika bana, na mimi nitafutieni huyu mchungaji, sababu naingia gharama kununua gesi mimi kwangu kwa matumizi ya nyumbani kwangu kila wiki mtungi 55,000 60 kupitia kampuni ya mzee wetu Rosta. Basi nikaandika, na bahati nzuri mimi nilikuwa labda mtu wa mwisho. Tena mimi niliandika kwa heshima tu, nikawa naona mpaka mitungi ya gesi yani ika trend, wote ni mashahidi, ma influencers, ma content creators wa Instagram na wa Facebook, ikawa ndio trend ya. Akanichagua mie, akaenda aka complain Meta. Inanisikitisha. Yaani mie katika watu wote wametunga mpaka mitungi ya gesi. Tukawaandikia watu wangu wa IT wakajaribu kuandikia na kutoa ufafanuzi, lakini bado hawajanirudishia. Naamini watarudisha. Lakini inanifadhaisha hasa kipindi hiki cha uchaguzi. Nyie mnajua watu ambao wameandika na kuposti wenye followers pengine wengi tunakaribiana, lakini kanichagua Haji Manara. Adhabu ya kuwa maarufu na mashuhuri. Kwa hiyo kanitoa kikoa mie. Lakini msijali, itarudi, itarudi. Wanaendelea watu wangu kufanya jitihada za kurudisha akaunti yangu. Vitu vya kawaida unajua, na lazima viongozi hususan wa dini, wa serikali, kiongozi wa taasisi uwe na tolerance. Mimi nimetukanwa wakati niko ni Simba, niko Yanga, na hata leo nitatukanwa kwa wapinzani wetu. Siwezi kuchukulia hiyo tena matusi ya nguoni. Lakini sijawahi kuandika barua hata moja ya kushtaki Meta wala kokote kule. Kiongozi wa kiroho kwa jambo tena mnaolisema wenyewe, hutegemei kwa aone hapa. Kiongozi wa kiroho kazi yake ya kwanza ni kusamehe.
Kama mimi sio kiongozi wa kiroho, natukanwa, nafedheheshwa, wakati mwingine utu wangu sijawahi kumshtaki mtu, sio Meta, polisi, yani kwani siwaoni? Sasa kiongozi kaamua kipindi hiki cha uchaguzi, kipindi hiki ambacho Yanga ilikuwa na jambo lake, kipindi hichi ambacho tulikuwa tunatakiwa tuombe kura, unajiuliza kuna nini? Afu wai Haji peke yake? Nyie mashahidi, watu wangapi wameposti ile siku? Wote karibu hawa content creator wote, kama kuweka video ana mtungi wa gesi ataandika kitu. Lakini tutafanya nini? Mwachie Mungu, na tunaacha Meta wafanye kazi yao. Mungu atawaongoza Meta, watarudishia akaunti yangu, wala si jambo ambalo sababu kwanza nani mimi sijawahi kulalamika, sijawahi kuliona kaburi au wodi ili bwana kaburi naliona iliko Kinondoni au Kisutu, huyu marehemu kafa kwa sababu akaunti yake ya Instagram ili block. Au umeenda Muhimbili bwana mgonjwa anaumwa kwa sababu hamna mgonjwa huo. Ni haki yangu, tutaiomba kwa jitihada kubwa, lakini hainipunguzii kwamba maisha yamekatika. Maisha yanaendelea.
Ikichelewa kurudi au isiporudi utafungua nyingine tena?
Sidhani kama, of course ninazo akaunti za nani, lakini sitaki, nitahakikisha kwa sababu wazungu hao watu kufuata utaratibu na sheria. Tukiendelea kuandikia na wakipewa ufafanuzi kadri wanavyofanya wenzangu, watarudisha tu. Sidhani. Tupate muda, naamini watarudisha. Na nimwambieni baba mchungaji, hivi yeye katukanwa kuliko sisi? Hivi yani wewe hata unatukanwa kwa jambo ulisema mwenyewe, ujue mke wako kasema, sio kwamba kalishwa maneno. Kiongozi wa kiroho ana wajibu wa kusamehe sana, kuwahifadhi wachungaji wanakondoo wake, kuwanyoosha na kuweka sawa. Baba yangu, kaka yangu, rafiki yangu Mwamposa anatukanwa mangapi mangapi, hasa baada ya kwenda kumwombea tu Mheshimiwa Rais na wagombea wa CCM pale Kawe, matusi, hajamkasirikiwa mtu, hajamlalamikia mtu, hajampeleka Meta wala polisi. Even wachungaji wengine kina Lusekelo huko kina nani, huyu kakaangu Angaya anapata matusi, hajawahi kumpeleka Meta. Sasa kiongozi wa kiroho tena hujatukana, afadhali basi ningemtukana au ningeandika kitu kibaya, nimeiweka tu. Kumbe kuna watu Mungu kawapa talent, kawapa maono ya kuweza chuma kina ya. Nimeandika hivyo tu katika hali ya kawaida. Kwa hiyo na ni vizuri umeniuliza swali zuri sana video ili watu maana nauliza sana, mbona hatukuoni? Umetublock. Sijamblock mtu. Another question.
Ni ngumu kiasi gani kufanya kampeni bila kuwa na hiyo akaunti yako?
Ni ngumu. Ni ngumu sana. Hasa kwenye kusemea chama changu, wabunge wa chama changu, wawakilishi na madiwani wenzangu na mgombea urais. Nina mengi ambayo ningeweza kusaidia. Mimi mwenyewe kwa udiwani wangu hainiathiri sana, kwa sababu wapiga kura wangu nawajua kwa majina. Yaani nawafuata, oya, kesho nitawafuata kwa sio jua Kariakoo tunajuana. Hata wafanyabiashara nawafikia mwenyewe physical. Lakini ingesaidia kujenga hoja zaidi kwenye social media. Ameniathiri sana huyu bwana, hasa kumwombea kura Mheshimiwa Rais, hasa wabunge. Alafu sijafanya dhambi, hasa madiwani, wawakilishi wa Zanzibar, kumsemea mgombea urais wa Zanzibar. Kwa hiyo sasa hivi nikitaka kusema inabidi niwaite nyinyi hapa niseme, na mengine hapa najua mtayachuja, hamwezi kupeleka yote, lakini basi tutafanya nini sasa? Na yeye mkubwa, kiongozi mkubwa wa kiroho, basi tutaacha ukubwa wake uendelee kutamalaki, na sisi wanyonge tuendelee kwa wanyonge mpaka pale Meta watakapotenda haki kwa pande zote.
Tukibaki huko kwenye siasa, tathmini yako unaionaje ya hali ya kisiasa nchini toka kuanza kwa kampeni za uchaguzi? Lakini pia Kwa experience yako uliokaa muda mrefu kwenye siasa, unaona ni kwa nini uchaguzi wa mwaka huu umekuwa na tension kubwa sana, watu wanaona wasiende kwenye boksi la kura wakafanya option ni kuandamana? Yaani kwa experience yako ya miaka mingi uliokaa kwenye siasa, unadhani hii ni kwa nini?
Kwanza nilianza uchaguzi, unajua sasa hivi mitandao ishaendelea kuwa mikubwa. Tension hiyo unaizungumza iko kwenye only social media, ambayo mimi nikiifanyia tathmini kwenye uchaguzi huu, hiyo tension unaizungumza, labda nikiweka namba kubwa kabisa kwa margin kubwa ya maximum itakuwa ni 20 to 25%. Kura ziko site, kura zipo kwenye social media kwa wingi huo ambao kwa vijana ambao mnaosoma social media mnadhani kura ziko site. Mimi jana nilijaribu kupanda daladala, sio nilijaribu, mimi napanda sana daladala. Bahati nzuri wanakwepa kwepa kamera, Manara kachoka kapanda daladala, kumbe mimi napanda sana. Jana nimetoka zangu pale Mnazi Mmoja nikaingia kwa daladala, kuingia tu nikaambia naomba kura za Mama Samia. Watu wale ndio wapiga kura, wale ndio wako site. Huku mitandaoni wengine hawatakujiandikisha, hawajawahi kupiga kura hata mwaka mmoja. Kazi yao kutukana, kudhihaki, kubeza. Kura ziko site. Umeuliza swali lingine la nini?
Tathmini yako ya toka kuanza kwa kampeni.
Of course ukienda na pressure ya mitandao unaona labda uchaguzi, unajua watu hawatakuja kupiga kura. Mimi nakuhakikishia tunayo changamoto, sio mwaka huu, na moja ya wajibu wetu wana CCM kuhakikisha hilo tunalirekebisha. Wana CCM tunachukulia sana poa. Ikifika wakati wa uchaguzi utakuta mtu kiongozi mpaka watawi au washina au wakata haendi kupiga kura. Sasa tutashinda tu, tutashinda tu. Wala na isitokee baadaye mkaja kudanganywa, unaona watu waliojiandikisha milioni 32 wanaenda kupiga kura milioni 25. Ulizeni uchaguzi wa 2020 walipiga kura wangapi? Na wengi waliokuwa hawajaenda kupiga kura ni wana CCM. Ulizeni uchaguzi wa 2015, 2010 ndio kabisa. Mimi nakwambia hivyo, nipo kwenye chama. Tuna challenge ya wana CCM na washabiki wetu kuto kwenda kupiga kura. Tunaamini tutashinda tu. Safari hii tunatakiwa tukaprove kwa kwenda kupiga kura. Kazi sio kubwa kwenye kampeni, kazi kuwatoa wana CCM majumbani kwenda kupiga kura ndio kazi kubwa tulionayo kuliko yoyote ile, kuliko ya kampeni. Tuna kazi, lazima tutengeneze mtandao imara utakuhakikisha kila mwana CCM awe mshabiki awe mwanachama anakwenda kwenye ballot paper kumchagua rais wetu, wabunge wetu, wawakilishi wetu na madiwani wetu. Wala isitokee kwamba unajua mwaka huu watu wengi hawatakwenda kupiga kura. Kaangalie statistics za tume 2020 walijiandikisha watu wangapi, walikwenda wangapi kupiga kura. Kaangalie 2015, kaangalie 2010. Kwa hiyo ikitokea mwaka huu wale watakaosema unaona watu wengi wajinga, hawajui na hawana data, no research, no data, you have no right to speak my brother. Hawana takwimu, wanapiga piga mitandaoni. Uchaguzi huko kwenye mitandao, uchaguzi uko tarehe 29 Oktoba kwenye ballot paper. My brother, another question.
Lakini hapo hapo unaposema kwamba mtandaoni watu wanapiga kelele, tukiangalia reference ya machafuko yaliyotokea hivi karibuni kwenye nchi za watu yalianza huko kwenye mitandao. Sasa huoni kama hii mitandao inaweza ikaleta matokeo kama ukiangalia Nepali, ukiangalia Gen Z hapo Kenya, watu walihamasishana kwenye mitandao ya kijamii ambayo hiyo leo unasema ni asilimia ndogo.
Machafuko yaliyotokea hapo, namba ya watumiaji, lakini lazima uangalie kuna mazingira tofauti sana ya Nepal. Nepal nchi nzima wanatingisha ile nywele kichwa. Kwanza nazungumza katika jokes, lakini nakupa tu yani mazingira ya kawaida tu. Kenya wana silka zao.
Wana tamaduni tofauti na za Watanzania. Nyi wadogo. Toka uchaguzi mkuu wa kwanza wa Kenya wa vyama vingi 1992, kina mzee Jaramogi Odinga Odinga, sio Odinga huyu, baba yake, yalitokea machafuko mengi, kina Kenneth Matiba, wengi hamjui, wanaandika tu wako ni siasa, hawajui hata wanasiasa. Angalieni uchaguzi wa 97 Kenya, angalieni wa uchaguzi wa 2002, kulikuwa na mitandao, kulikuwa na mitandao, social media ilikuwepo, Instagram. Yale machafuko yalichochona nani? Tamaduni wao, maisha yao, wala sio nguvu ya mitandao ya kiasi hicho nitosema, kwa sababu ingekuwa huu ndo maandamano ya kwanza yamefanyika mwaka jana Kenya, tungesema nguvu ya mitandao. Hiyo ya nyuma kulikuwa na nguvu ya mitandao. Tunadanganyana kwa takwimu za kuongo uongo. Waulizeni wanaoandika hivyo. 1997 moto uliowaka Kenya. Mimi nilikuwa napita enda zangu South Africa. Kuda dadeki imenikuta Nairobi ile International Airport, na kutoka hotelini kabidi niahirishe. 1997 ndege za South naenda kupandia Nairobi. Mdogo mvulana shabab 20 years nilikuwa, kulikuwa na mitandao, Facebook ilikuwepo. Machafuko yale yaliyotokea miaka ile kulikuwa na Instagram. Brother, hizi ni porojo za watu kutaka kuaminisha kwamba Tanzania kutakuwa na machafuko. Kwanza hayatakuwepo insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na tutafanya kazi, tutafanya kampeni kwa usalama, tutakwenda kwenye uchaguzi kwa usalama. Rais Novemba hii ya mwaka huu ataenda kuzindua bunge bila fyokofyoko ya mtu yote. Atakwenda kulizindua bunge siku la 13 kama sikosei, bila tabu, with confidence. Kakaa pale Madam President na speaker atakayekuwa amechaguliwa akimkaribisha kwenda kuzindua na kulihutubia bunge kwa mara ya kwanza baada ya uchaguzi wa 2025. Na ataunda baraza lake na atatengeneza serikali yake itakayokuwa imara kwa ajili ya kutekeleza ilani ya 2025 2030. Nadhani hamna swali lingine.
La mwisho Ali, unazungumziaje mafanikio ya sekta ya michezo kwa kipindi cha miaka 4 ya Rais Samia?
Aha. Nini?